Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kupima afya hapa, kila jambo linaenda vizuri kama ilivyotarajia. Na kuhusu maandalizi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri chini ya kocha yangu Kwame Nkrumah. Tumebakia kama siku 3 au 4 kwenda kuelekea kwenye tukio. Kwa hiyo napenda kuwaambia Watanzania, sitawaangusha. Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa sababu dua zao zinahitajika kwenda kumvaa Bongani Mahlangu. Kwao wanamuita Profesa, ila mimi naitwa Fadhili Majiha. Nitakuja kumuonesha nini nilichomwandalia Bongani Mahlangu. Kwa sababu Bongani Mahlangu kashakuja hapa, kashampiga mdogo wangu Tony Rashid. Kiukweli iliniumiza sana na nimepata nafasi hii, basi inabidi niitumie vile inavyotakiwa kwa sababu watu wengi Fadhili Majiha wanamjua, wale ambao walikuwa na waasisi wa ngumi ndio wanamjua Fadhili Majiha. Lakini tangia haya mashindano yao ya Azamu Azam matokee, wengi hawamjui Fadhili Majiha. Nitawaizilishia Fadhili Majiha ni nani. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukutane pale PTA. Wataona nini ninachokifanya. Wajitokeze sana mashabiki wangu, wajitokeze kwa wingi wa Tanzania, waje kusupport wazalendo wenzao, Tanzania wenzao. Watakuja kuona nini tunachokifanya pale.
Fadhili, mara ya mwisho Bongani anakuja Tanzania alipigwa dhidi ya Tony Rashid na alionekana kama hakuridhishwa hivi na matokeo. Kipi ambacho wewe umekiandaa ili matokeo yakija kutoka Bongani apate aridhike na matokeo yake?
Mimi na imani sana Bongani Mahlangu, kama ananijua ananijua kupitia mitandao, lakini hajawahi kuona kazi zangu wakati na tuko ulingoni. Kwa hiyo atakuja kuona nini ninachokifanya tukikutana mimi na Bongani Mahlangu, yani face to face. Na imani kubwa sana Bongani Mahlangu atakuja kugarauka hata mara mbili chini ya sakafu. Kwa hiyo hata kama matokeo yakienda hata raundi 12 atajua nini kilichomsababisha aje kupoteza fight. Kwa sababu nimejipanga vizuri na nawaahidi Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi. Na imani kubwa 100% ni Bongani Mahlangu hawezi kusumbua. Anawapiga mabondia ambao wale ambao hawana standard ya boxing, ambao wanaenda kama nyoka tu, yani anafuata. Mimi na standard boxing kwa sababu nishakutana na machampion wakubwa, namba 5 wa dunia, namba 6, namba 10. Kwa hiyo Bongani Mahlangu hawezi kunisumbua. Yaani kivyo vyote vile. Ajipange sana, nitapalangana naye mpaka hatua ya mwisho na hakikisha ushindi unabaki Tanzania.
Fadhili, Bongani amekuwa ni bondia ambaye anabadilika mara kwa mara, kwa maana pambano la kwanza alilokuja kucheza dhidi ya Tony alikuwa anazunguka sana ulingoni, lakini pambano la pili alikuja kuboxing na Tony. Kwenye haya mabadiliko, maandalizi yako yakoje? Kwa sababu unaweza ukamsoma mpinzani wako alafu akaja tofauti. Maandalizi ya haya yako vipi?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Bongani Mahlangu anasimama, anapigana, ana footwork, anatembea. Kwa hiyo vyovyote atavyokuja, akiwa anatembea nitamkatia lingi, nitapigana naye, akisimama napigana naye. Kwa hiyo hawezi kunisumbua. Mimi Bongani Mahlangu nishamfahamu vizuri na nishamfuatilia vizuri na madhaifu yake najua, mtakuja kuyaona madhaifu wakati anapigwa Bongani Mahlangu.
Unadhani ni bondia wa namna gani katika mabondia ambao umeshawahi kukutana nao Bongani?
Bongani ni bondia mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi ya Bongani kwa sababu mimi nishapiga mabondia wazuri zaidi ya Bongani, namba 10, namba 5, namba 6. Kwa hiyo Bongani ni kama namba 15, namba 14 ya dunia, lakini hawezi kunisumbua mimi. Yaani na imani kubwa sana. Yaani sina cha kuambia Watanzania wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini ninachokifanya dhidi ya Bongani Mahlangu.
Pambano lako la mwisho umepigana Mwanza.
Yes.
Watanzania, watu wa Mwanza walishuhudia Fadhili Majiha ni nani. Tutegemee na kwenye pambano hili kutapatikana KO ambayo itaenda kuwadhihirishia Watanzania kwa uwazi zaidi, ukizingatia pambano hili litakuwa live.
Kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu kama atanijalia Bongani KO inamuhusu. Yaani ili atoke pale awe amelizika ni. Na hata kama tutaenda kufikia raundi 12 basi atachezea kipigo kikubwa sana, ni kwa sababu ni bondia ambaye anacheza, anapigana, na mimi ndo nahitaji mabondia ambao wanapigana. Kwa sababu Mwanza nilikutana na bondia kutoka Philippines, yes, style yake ni anafunga gadi alafu anakuja. Kwa hiyo kumpiga kwake inakuwa ni vigumu sana. Na ndio maana hata knockout kwa sababu ilishindikana kwa sababu alikuwa hatoi mikono, lakini Bongani ni bondia ambaye anatoa mikono. Kwa hiyo kazi anayo, ajipange.
Unadhani kati ya Philippines na Bongani, kwa mtazamo wako tu, kwa ulivyomtazama Bongani, unadhani ni nani bora kwenye upande wako?
Philippines ni bondia mzuri afu ni bora kwa sababu kwanza ana nguvu alafu yuko strong guard. Bongani guard hana, anategemea ujanja wake ya kutembea na kurudi nyuma na mikono yake ambayo anavotoa. Kwa hiyo ni bondia mzuri ambaye mimi nikikutana naye tutaonesha challenge mzuri na ataona nini ninachokifanya.
Fadhili, ukisikia Watanzania wanasema Bongani umri umekwenda, Ni bondia mwepesi tu anakuja kumalizia. Wewe una neno gani kwa comment kama hizi ambazo zinakuja kwa?
Kiukweli ngumi hazina umri. Bongani kweli ni mkubwa, mimi kaka yangu, lakini ngumi hazina umri. Kwa sababu leo hii wapo wanaocheza mpaka wenye miaka 40, 45, 50 wanacheza fight. Na mabondia wazuri na wanapiga hawa watoto wadogo. Kwani Bongani alikuja kumpiga Tony hapa. Tony ana miaka 25, 26. Bongani ana miaka 43, leo hii inaweza kafika mwakani miaka 44. Kwa hiyo yani siwezi kumdharau Bongani Mahlangu kwa sababu ni bondia mzuri, lakini na imani mimi ni mzuri zaidi kuliko yeye.
Neno lako kwa Watanzania na wapenda ngumi kwa ujumla?
Wajitokeze kwa wingi sana waje kuangalia nini Fadhili Majiha ambacho alikuwa anakifanya kipindi anawapiga mabondia wazuri Tanzania.
Asante sana.
Haya, shukrani.